Yanakuangaisha ama yanakuzuia, lazima uwe na bidii ya kumwomba Mungu, ya kumtafuta Mungu na ukuja kanisani. Achana na mambo ya wale ambayo wanakukasirisha, wanakuletea majaribu. Achana na wao, endelea kuzidi kumwomba Mungu. Yaani jifunga masikio kama usikii, uendelee kumtafuta Mungu na wewe utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafaulu na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini ukianza kusikiliza wanadamu, ina maana ya kwamba hautaweza kufika mbinguni, hautaweza kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wameokoka hawafai kusikiliza mambo ya wanadamu, wanafaa kusikiliza Mungu anasema nini, si mwanadamu anasema nini, Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ambaye amekwambia kwamba wewe hufai, lakini Mungu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima usikilize sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nini? Amekuita wewe ni masikini, Mungu yeye amesema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima usikilize Mungu anasema nini. Wanadamu watakuita majina mengi sana, lakini Mungu yeye amekuita jina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa kusikiliza Mungu, sio mwanadamu. Wanadamu wanatumiwa na shetani kukuvunja moyo ili usiendelee kumtukuza Mungu, usiendelee kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuja wanakuambia kwamba wewe hufai, hujui kuhubiri ama hujui kuimba. Wewe Mungu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye hajasema hujui kuhubiri. Mungu hajasema hujui kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hajasema wewe hujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba Mungu yeye anasema nini. Kwa sababu wanadamu ni wale wale. Hata Yesu alikuja, alikuwa anatenda mambo mazuri, lakini walikuwa kila mahali walikuwa wanalalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiponya mtu wanasema ya kwamba umeponya mtu siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani walikuwa hakuna mahali walikuwa mahali pazuri. Kila kitu alikuwa anakifanya ni kibaya. Hakuna kitu kilikuwa kizuri kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uache kuangalia wanadamu, angalia Mungu wako amekuita ufanye nini. Kila ambaye Mungu amekuita ukifanye, kifanye kwa bidii. Hata kama wanadamu wanasema hufai, kifanye kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kifanye kwa bidii na wewe utafanikiwa. Lakini ukianza kusikiliza wanadamu wanasema nini, ina maana ya kwamba hautamfurahisha Mungu na hautaweza kufika mbinguni. Lakini ukisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu utaenda mbali na utapita na utafikia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo usifanye mchezo na Mungu. Wewe ambao umemjua Mungu, usifanye mchezo na Mungu. Mtafute Mungu, maana kwa Mungu kuna mafanikio, kwa Mungu kuna heshima kubwa.